Wanapenda mpira lakini hawana uweledi wa mpira. Ni vitu viwili tofauti. Kuupenda mpira ni swala moja, lakini kuujua mpira ni swala la pili. Kwa hiyo watu wengi hawana uweledi. Kuna vitu vitano ambavyo sio vimetolewa na mtu wasiwasi, vimetolewa na shirikisho la soka duniani na vimekuwa adopted na mashirikisho ya soka yote ulimwenguni. Sababu wale ambao ni weledi wa mpira, kuna mabara tofauti: Afrika, Asia, Ulaya, kuna Latin America, kuna CONCACAF. Wale wanaofuatilia mpira kama mimi wanajua. Kwa hiyo zile kriteria tano ndizo zinafanya klabu iwe kubwa endapo itazitimiza, ambazo kwa Afrika nzima kuna zaidi ya klabu 10,000 inasemekana zilizotimiza hazizidi 20.
Ndio.
Hazizidi 20.
Ambavyo hivyo vitu vitano ni nini, mwenyekiti?
Tutachukua muda mrefu.
Kidogo tu kwa juu juu.
Aha. Cha kwanza ni administration and personnel criteria, yaani utawala bora wa football. Si bora utawala. Kwa mfano Simba Sports Club ina bodi ya wakurugenzi, ndio yenye maamuzi, inaonyesha klabu, lakini wanaotenda kila siku ni watu walioajiriwa. Sisi tunasimamia sera, uwezeshaji na mipango endelevu, lakini wanaokwenda kutenda ni watu ambao ni wataalamu wameajiriwa. Hiyo ni kriteria ya kwanza. Zamani wakati mimi nilikuwa katibu mkuu, kabla sijawa mwenyekiti wa Simba, tulikuwa katibu mkuu anatenda, mwenyekiti anatenda, mjumbe anatenda, na matokeo yake ni fujo na maendeleo hayapatikani. Mnakuwa muda mwingi mnatengeneza migogoro, na badala ya kushughulikia maendeleo mnashughulikia migogoro.
Ndio.
Na ni moja historia ambayo imezoeleka sana kwenye vilabu vyetu.
Kabisa.
Sasa hamwezi kushughulikia maendeleo kama kila siku mnashughulikia migogoro. Kwa hiyo hiyo ni kriteria ya kwanza, lakini kriteria ya pili ni infrastructural criteria. Muwe na miundombinu. Klabu iwe na gym, iwe na viwanja vyake yenyewe, iwe na hostel ambazo kwa mfano nilikuwa naongea na mwenyekiti wangu wa bodi Mohamed Dewji, Mungu ambariki kwa kazi anayoifanya kwenye Simba.
Amen.
Anakusudia kujenga pale Bunju hostel yenye thamani ya milioni 2400.
Milioni?
2400. Na itakuwa na everything kwamba
Hivi milioni inaweza kufika 1000? Watu wa habari.
sinakuwa bilioni.
Okay.
Milioni 1000 ni bilioni.
Bilioni 1. Okay. Asante.
Kwa hiyo 2000.
I had to ask.
Of course. Sawa. Kwa hiyo maana yake timu mbili zinaweza zikakempu pale kwenye hostel ya Simba bila kukutana sehemu ya kula, bila kukutana gym, bila kukutana swimming pool, bila kukutana mahala popote kwenye mgahawa, bila kukutana. Na kila chumba kitakuwa na facilities zote anazohitaji mchezaji. Of course anaweza kukaa wachezaji wawili. Facilities zote zitakuwepo, kila kitu kitakuwepo kasoro kifo. Kwa hiyo anakusudia. Kwa hiyo hii infrastructure kwamba uwe na uwanja wa kwako. Leo hakuna klabu katika Tanzania yenye uwanja wa kwake ikachezea ligi kwenye uwanja wake, haipo.
Azam?
Azam wanao, yes. Azam wanao. Wanao Azam. Sasa angalia sasa mwaka ambao Simba imezaliwa na mwaka ambao Yanga imezaliwa na mwaka ambao Azam imezaliwa.
Azam imezaliwa.